Fitness.
Nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kiafya niko poa, kimazoezi pia niko vizuri. Nishajiandaa na naendelea kujiandaa ili kuonyesha mchezo mzuri katika siku ya tarehe 30 ili kumkabili mpinzani wangu, na najua mpinzani wangu ni mzuri, lakini nitamuonyesha kitu ambacho ni tofauti kidogo ili mwenyewe akaone kabisa kuna tofauti kwamba bondia chipukizi na yeye pia japokuwa ni mkongwe. Inaweza kuwa ni mdogo kwa kiumri au mdogo kwa sababu yeye ndo alianza, ila kutangulia sio kufika. Mimi nitaonyesha kazi nzuri kwa sababu najua mchezo wa ngumi ndio mchezo wangu. Yaani unajua kimchezo tuseme hivi, kila mtu anatamani ushindi na siku ya fight ukweli utajulikana, ila haki itendeke, kazi ikafanyike vile inavyotakiwa kufanyika. Na najiamini mimi nilivyojipanga mwenyewe, nataka matokeo yatengeneze mwenyewe, sio majaji. Mashabiki zangu wategemee mchezo mzuri. Mashabiki zangu wananiamini na wananikubali, wanajua kazi zangu. Sisi tunaendelea tulipoishia. Hatuna kazi mbovu toka tumeanza mpaka hapa tulipofika. Wanaonijua wanajua. Ya kabisa.
Ya, kama unavyosikia kwanza jina la fight yenyewe nakwambia niite bingwa sikubali kushindwa, na mimi ndo kawaida yangu. Mimi ni bingwa, afu sikubali kushindwa. Kwa hiyo mimi nimekuja kuambia wanangu watakao kuwepo hapa Mabibo Mwisho na wanangu wote wa Mlandizi ambao watakuja kunisapoti Bano kama Bano. Yaani ushindi uhakika. Kwanza kijiji changu kimenituma. Kimeniambia bwana urasta huyo anayekula nyama hatakiwi kabisa. Kwa hiyo mimi kuja kuzinyoa zile rasta yani. Mimi kuja kumalizana naye yani mapema tu. Kwa wanangu waje kwa wingi, waje kuniona Bano nitafanya nini katika ulingo. Kama kawaida ushindi kama kawaida yangu, na hakuna kingine kitakachokuja kutokea zaidi ya ushindi. Yaani ushindi mwanzo mwisho. Yaani nina uhakika. Wabongo wengi walikuwa wananikimbia, wapinzani wengi kutoka Bongo walikuwa hawataki kucheza na mimi, wananikimbia. Kwa hiyo nilibezi sana kwenye mapambano ya nje ya nchi tofauti na hapa nyumbani. Kwa hiyo nashukuru bwana Dragon UKC kwa kunipa fursa hii tena kuja kuonesha Watanzania nini nitafanya hapa nyumbani na nini ambacho nilikuwa nafanya huko nje ya mipaka nikiwa nimeenda kutoka huko. Kwa hiyo wajiandae kuona vitu vipya na vitu vizuri zaidi ya mwanzo vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo wale walikuwa wanakimbia mwanzo, yaani walikuwa wanapatia, walikuwa wakosewa nini? Huyu alojichanganya atafurahi. Yaani mapema tu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.